Hey besties, karibu tena Fooddiary TZ, na kama ni mgeni hapa na kuomba sana uguse neno subscribe hapo chini, na naomba video hii maalum kabisa ushare na watu wengi ili tuweze kusaidia watu ambao wanateseka na ulcers. Na hii hapa ni juice ya purple cabbage, na hapo nina cabbage ya purple ambayo ni size ndogo, lakini kwa kupima ninaipima kwa kikombe, I mean, glass moja ama kikombe kimoja cha hii cabbage pamoja na maji kikombe kimoja. Kwa hiyo kama utatumia vikombe viwili vya cabbage unazidi kuongeza maji vikombe viwili mpaka utakapotaka kutengeneza. Na baada ya hapo ukishakata kama hivyo, kisha umeisafisha vizuri na ni safi cabbage, afu utaweka kwenye blender, alafu utaenda sasa kuongeza maji. Na hapa mimi niwaambia nimepima kikombe kimoja pamoja na kikombe kimoja, ama unaweza kutumia glass moja ya cabbage, glass moja ya maji. Saga mpaka vichanganyike vizuri kabisa na utachuja ili kupata juisi ya hii cabbage. Na juisi ya hii cabbage ni muhimu sana na inasaidia sana kuponya vidonda vya tumbo kwa sababu purple cabbage yenyewe ina wingi wa madini ya vitamin C, vitamin K, manganese pamoja na folate, na inasaidia sana kukinga wale wadudu, kuzuia wadudu wale ambao wanasababisha ulcers, yani H. pylori, ama kukinga pia inflammation yote tumboni ambayo inakuwa inasababisha vidonda vya tumbo, kwa sababu hii purple cabbage pia ilikuwa inatumika previously kabla hata dawa za ulcers hazijagundulika, na mpaka sasa hivi watafiti mbalimbali wanafanya tafiti wanasema kwamba kutokana na kuwa na wingi wa vitamins nyingi inasaidia sana kuondoa ama kukinga inflammation kwenye tumbo ambazo ndo zinasababisha sasa utumbo kuwa na kuchomwa chomwa, yani ndo inasababisha vidonda vya tumbo. Kama umependa please share tufikie watu wengi. Bye besties.